Bwana, si tumefika Kilingeni kwa mfalme wa dawa, bingwa wa tiba asili, Tazgenius, mfalme Tazi mwenyewe anajiita 9 wa 90. Bwana Tazgenius, tumefika Kilingeni kwa mara nyingine,
Naam. Karibu sana bosi.
ofisini hapa
Ndio ofisi kama unavyoiona.
tiba zinafanyika kama kawaida, eh?
Mujarabu. Mujarabu kabisa.
Bwana Tazgenius, si tumefika, wenyewe wanakuita msema kweli, asiogopa chochote kwenye kuusema ukweli. Kwanza jamii inasema kwamba Tazi hana kalba ya kudanganya, anachoongea kama kipo basi kinakuja. Nikupe kongole kwa hilo
Asante sana, na ukweli ndio mzuri katika maisha. Tunafanikiwa kwa ukweli na uaminifu.
bwana. Sasa Tazi, kikubwa zaidi bwana, unazungumziaga sana maisha ya wasanii, unazungumzia sana kuhusu ushirikina kwa baadhi ya wasanii, wasanii wanaporudishana nyuma, wasanii wanapoangushana wenyewe kwa wenyewe. Aliyekuwa msanii wa zamani kwenye lebo ya Bigi, nadhani unaelewa, ametoka na kujibu shutuma ni kwamba walimdogosha kwenye kipaji chake.
Sasa unajua si mnataka ukweli? Kawaida WCB au kawaida ya Bigi nishaongea. Ukiwa mkali sana atakuvuta ili atembelee upepo. Lakini pia ukiwa mtu wa kukwepa kwepa atakushusha kwa hela au kiuchawi au kipropaganda au kwenye media. Kwenye media ndo tunaenda huko kwenye hela. Inatolewa karata tap tap tap, huyu mtoto zalau, tupa kapuni. Kwa hiyo ngoma zako zinapigwa kwa nadra au kwa bahati mbaya, na hakuna anayekataa hela.
Ukimsikiliza Mavoko mwenyewe anasema kwamba muda ambao kashaandika ngoma inabidi itoke, Bigi anamtuliza, anamwambia hapana, hii isitoke. Anasema kwamba ni kama alikuwa anatengenezewa mazingira ya kuendelea kubaki chini, asiinuke juu. Hii ina maana gani kibiashara? Mziki ni biashara, wote mnataka kufanikiwa. Sasa mmoja anapotaka kubakia juu na kupelekea kuwakanyaga wenzake waliokuwa chini, hii inamaanisha nini? Ukiwa mkubwa lazima washushe wenzako kwa gharama yoyote ile.
Unajua mambo ya riziki au mambo ya wasanii ni fitna, na asilimia kubwa Bigi ukiona mtu yuko karibu yake aga anamtungia. Diamond nyimbo nyingi zinazoiti ametungiwa, sio zake. Sasa ndio maana alipoondoka Mbosso, Rich Mavoko, wewe umeona kuna nyimbo unaoielewa, yaani nyimbo inayoiti miaka yote, sana sana inaiti kwenye miezi. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Diamond ni mtu wa kutungiwa nyimbo, na vichwa vyote vile vimejiseparate, vimekaa pembeni kwa sababu navyo vinatakiwa vikue. Umeelewa? Na ndio maana anatumia nguvu kubwa sana wale waliotoka wakandamizwe chini wasisikike, kwa sababu itakuwa ni aibu kwake. Hiyo iko wazi, inajulikana, sisi tunajua, labda kama kuna watu hawajui, na hatumchukii mtu, bali tunaongeaga tu ukweli.
Kazi kwani Zuhura andiki?
Zura Zuchu. Sasa Zuchu si wa kubebwa bebwa rafiki yangu. Sasa Zuchu si anabebwa. Kwa sababu Zuchu kikawaida kuimba ajui, lakini kutokana kapata mtu ambaye ana moyo na huwa ni mtu wa plomo kwa kutumia chochote kitu, lazima akae kwenye mstari. Na Zura ni mtu wa kutungiwa, hiyo inajulikana wazi. Yani Zura, Mondi ni watu wa kutungiwa, na ndio maana unapoona wasanii wametoka, ndio maana kuna siri huwa zinakuja. Unajua Mbosso kwa nini ikanyamaza? Mbosso akisema aweke vitu bayana wazi ni vizito, kwa hiyo sometime pia itamletea shida katika mambo ya kisheria na mikataba ya kampuni, kwa sababu WCB ni kampuni of course.
Sasa Tazgenius, wakati hayo yakiendelea, Mavoko akaenda deep zaidi, anasema kwamba aliwahi kumzingua Sallam SK kwa sababu aliongea maneno mabaya kwa mama yake mzazi. Alifikishiwa na mama yake, nimeambiwa hiki hiki na hiki na kile. Kwa hiyo alifikia paka hatua kumzingua. Unafikiri ni busara mambo au ugomvi wa kazi kupelekea kumtukana mzazi wa mwenzako?
Unajua sometime wewe ni binadamu, kuna vitu unakuta vimetokea from nowhere kwa sababu ya hasira. Lakini pia unajua katika hizi jamii tunazoishi kila mtu anajulikana tabia yake. Salimu SK ni mjivuni. Ni mjivuni. Na unapoona Salimu SK kawekeza au yupo, hawezi kukusindikiza kwenye utajiri. Lazima ye kuna kitu anakipata au kuna maslahi anayapata. Sasa inaweza kuwa kwenye biashara kulikuwa kuna vitu ambavyo haviko sawa, Kila mtu anajiona bora, kwa hiyo kukawa na utofauti wakazinguana. Hiyo ni kawaida kwenye biashara, kwa sababu Salim ni anajiona, sio anajiona, ni meneja international, kwamba kimataifa na organization na nchi mbalimbali, ili msanii aende kuperform, si ndio? Kwa hiyo ile pia inamuongezea kibunda, si ndio? Kwa hiyo na yeye labda alikuwa kwenye ugomvi, kuna maslahi yake bila kujua. Sasa uwezi ukajua in deep, yule sikaongea, uwezi ukajua upande wa pili naye atasemaje. Kwa hiyo lazima usikilize upande wote.
Sasa Tazgenius, watu wanajiuliza au pengine msema kwamba muulize ile swali Tazgenius, kipi ambacho watu hawakijui ambacho kipo nyuma ya pazia kati ya Rich Mavoko na kuondoka WCB?
Unajua Rich Mavoko anajua kuimba kuliko Diamond, eh? Lakini Diamond ana hela kuliko Rich Mavoko, unajua? Unajua sasa Diamond of course ana akili ya kibiashara, ana akili ya kufikiria. Unajua Rich Mavoko alikuwa anatisha sana, hata Mondi alikuwa anamhofia. Lakini alivyovutwa, yani ni mfano wewe ukiwa adui yangu au wewe ni mbabe wangu, alafu nikakugeuza ukawa rafiki yangu, kuna vitu unaweza ukasita kuvifanya kwa sababu unaona huyu ni rafiki yangu.
Yeah, sure.
Ndio akili ambayo inatumika. Kwa hiyo lazima uwe na akili, na hii yote inatokana na ile kutofikiria mbele au kutokuwa na management ambayo zenye hela. Kila kitu ni hela. Hata Mondi hizi promos unaona anaimbaga nyimbo hazina kichwa hazina mguu.
Yeah.
Unajua kwa nini zina promo nyingi? Mpaka watu wale content creator wanafanya nini wanaita zile challenge.
Challenge.
Unahisi ni bure? Yule ni mjanja kwenye mfumo wa biashara na mkubali. Yuko vizuri na ndio biashara inavyotaka. Hiyo mimi sina shaka naye. Yuko vizuri.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi kwamba Bigi anawalipa content creator wafanye challenge za ngoma zake.
Alafu Diamond mjanja akufati wewe. Yaani Diamond hata kama anataka kukutukana anamtumia mtu. Yule ana akili. Mondi ana akili bwana. Yaani mfano hata kitu umemuuzi anataka kukisema, waga anakaa nyuma ya mtu.
Ndio Momo pale anacheza na
Sasa hayo mengine wao wengine hao ni makuadi, mimi sitaki kujua. Mimi ninakwambia akitaka kufanya kitu, sawa, anatumia pazia la mtu. Unaweza ukaona huyu mbona from nowhere tu, kumbe tayari yale ni mambo ya kimjini, kwa hiyo lazima uwe wa mjini. Sasa Mondi si mtoto wa Tandale, baadhi ya vitu si anavijua, simuoni ule au unaona anavyo katika viuno. Kuna vitu vingi anavijua.
Sasa Tazi, Mavoko amezungumzia unafiki. Amesema kwamba unafiki kupigishana shoti ndio kitu ambacho pia kimechangia hata yeye kuondoka kwake. Amezungumzia issue ya kuwekwa loudspeaker wakati ambapo mtu amuuliza maswali ya mtu mwingine. Kwa nini unafiki? Kwa nini kupigishana shoti?
Hakuna asiyependa maendeleo ya mtu bosi, sawa? Afu hakuna sehemu isiyokuwa na unafiki. Hata wale wanaomzunguka Mondi unahisi wote wanampenda? Unahisi wewe wanampenda? Wewe watu wote wanakupenda?
Hapana.
Mimi kuwa mganga mkubwa mpaka natamba, mpaka nasema na watoa nishai watu, unahisi watu wananipenda?
Wapo ambao wanakuchukia.
Sio, wapo wengi eh?
Wengi.
Sasa mimi si ni kampuni yangu. Mfano mimi ningekuwa kwa mtu sinishapigishwa shoti.
Sure.
Kwa nini siwezi kupigishwa shoti? Kwa sababu simtegemei mtu.
Chako mwenyewe.
Rich Mavoko alikuwa kwenye sign label. Kwenye sign label kila mtu anataka aonekane bora. Kwa hiyo katika watoto kuna mwingine anataka alete umbea, baba muone mzuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida katika masuala ya biashara, masuala ya kampuni, usishangae. Wale wote WCB, sio WCB, kampuni yoyote. Hata ukiona kampuni ya kufagia, unafiki upo, kupigishana shoti kupo. Si kwa sababu tu unaweza ukamletea unafiki kwa sababu mtu unaona huyu mtu hatari, ngoja nimchonganishe. Kwa sasa unafiki lazima upambane nao. Hakuna anayefika kiurahisi rahisi babangu.
Kwa hapa leo tunaungana na wahenga wanaposema kwamba penye wengi pana mengi.
Nisikilize nikwambie, usiamini maneno yote ya wahenga. Hilo la wahenga liamini hilo, lakini sio yote ya kuamini.
Yaani inabidi uchambue.
Na kama ni kama Biblia au msaafu, sio vyote vya kweli. Si wameandika wanadamu?
Wewe Tazi wewe.
Toa hapa, jumlisha hapa, weka hapa, gawanya hapa, sipo.
Tazi, kwani maneno ya Mwenyezi Mungu.
Acha ujinga wewe. Maneno ya Mwenyezi Mungu kaandika nani?
Tazi.
Maneno ya Mwenyezi Mungu aliandika nani?
Maneno matukufu.
Maneno matukufu aliandika nani? Yaani mashine iliyochapa kile kitabu cha nani?
Kwani ametoka kwa nani?
Ya aliyechapisha ni nani?
Binadamu.
Binadamu. Binadamu kakamilika?
Ana udhaifu actually.
Ana udhaifu actually. Ulikuwepo kipindi yale maneno anapokea anaandika kama yalivyo.
Historically.
Achana na historia dogo, wewe mtumia akili, wewe mwandishi vipi?
Nisikilize, kwenye maswala ya imani achana nayo.
Tazi, tutoke kwenye imani za watu. Tutoke kwenye imani za watu.
Utafanya watu watutukane kwa sababu tunajua sisi dini ni biashara. Dini tunajua ni biashara. Si unaona mpaka mbuzi kasema nge, nge, yani ndio ndio.
Kwa Tazi, wewe uamini katika dini?
Mimi namuamini Mungu, siamini dini.
Huamini katika dini?
Namuamini Mungu yupo aliyeumba hii dunia, ni lazima aliyejenga nyumba na mji wake. Mimi nimesoma falsafa, vitabu vyote navijua kuanzia kupindua pindu. Kwa hiyo mimi usije ukaniingiza kwenye mtego huo. Naamini Mungu.
Unaona swali vipi Tazi?
Mimi naswali na muamini Mwenyezi Mungu.
Ibada zako zipoje Tazi?
Ibada zangu za kumuomba Mungu aliyeumba dunia na amri zake ambazo kaziweka katika dunia, na zipo kwenye vitabu vyote. Na ndio maana vitabu vya dini ni kama wahenga, kuna vitu lazima uvichambue. Kwa mfano, kitabu kinakwambia akikupiga kibao cha hapa mgeuzie na hapa.
Ndio.
Wewe unaamini? Wewe unaamini?
Kwamba
Akikupiga kibao hichi mgeuzie na huku, wewe unaamini Mungu kasema hivyo? Nakupa mfano mwingine. Mwenyezi Mungu katika kitabu chake takatifu cha Qur'ani kinasema tujitenge na majini. Sawa? Majini ni dhambi, kumiliki viumbe ni dhambi. Uongo kweli?
Ndio.
Sasa unaendaje kwa shehe anakuambia anatumia majini afu akwambia mtu wa Mungu? Dogo vipi na wewe? Hebu tuendelee na story bwana. Umeona kwamba lazima uwe na akili eh? Tuendelee, una point, tuendelee.
Sasa Tazi, umezungumzia mashehe. Mashehe sio dini. Mtu anaweza akasoma akajua, lakini akaamua kukengeuka.
Na mimi ndo nimekupa. Na mimi ndo nimekupa.
Wewe unaamini kitabu gani?
Kuna watu wanajiitaga manani. Ngoja nikupe mfano mtoto mdogo huyu ambaye ombaomba Firidausi. Huyu ombaomba Firidausi, si anasemaga anaongea na majini? Anajiita Sharifu. Anakuambia alivyozaliwa hakunyonya. Sasa mtu kama huyo si chizi, anadanganya watu. Alafu anakuambia anatumia majini. Sasa unamuelewa nini? Tumekuchukulia mfano ombaomba.
Katoka kama mke wa kijini Tazi.
Sasa si unaona ni chizi. Yaani ni mtu chizi muongo. Anakuambia kapewa mke wa kijini. Sasa wewe mtu kama huyo, mtu kaomba.